Katika Amka na BBC asubuhi hii, mataifa zaidi yatangaza kusitisha zoezi la kutoa chanjo ya korona aina ya AstraZeneca kwa tahadhari. Ufaransa, Italia na Ujerumani ni mataifa ya hivi karibuni. Wakati mataifa zaidi yakiendelea kusitisha chanjo ya korona, Afrika Mashariki baadhi ya mataifa yameendelea na zoezi hilo, Rwanda ikiwa nchi ya kwanza kutoa chanjo kwa wanahabari.
Binafsi mimi nimepata chanjo ya AstraZeneca na najisikia salama kabisa. Mpaka sasa sijasikia maumivu yoyote wala mabadiliko yoyote ya mwili.
Na maelfu ya wanawake waandamana nchini Australia wakipinga unyanyasaji wa kingono hasa unaofanyika ndani ya majengo ya bunge.
Will you bring them people out of those detention centres?
Karibu msikilizaji, lakini kwanza muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah.
Shukran Skola Kisanga. Shirika la Afya Duniani WHO limehimiza mataifa yanayotoa chanjo dhidi ya virusi vya korona kutositisha zoezi hilo. Hayo yanajiri baada ya nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya kuanza kusitisha utoaji wa chanjo ya Oxford AstraZeneca kutokana na baadhi ya watu waliopewa chanjo hiyo kupata matatizo ya kuganda kwa damu. Esther Lombano na maelezo zaidi.
Shirika hilo limeongeza kuwa hakuna ushahidi wa uhusiano kati ya chanjo hiyo na kuganda kwa damu. Hata hivyo, taifa la Ujerumani, Ufaransa, Italia na Uhispania ni miongoni mwa mataifa waliositisha utoaji wa chanjo hiyo kama tahadhari wakati ukaguzi unafanywa. Lakini wataalamu wa WHO wanaoshughulikia masuala ya usalama wa chanjo wanakutana hii leo ili kufanya majadiliano zaidi juu ya yale yanayosemwa kuhusu chanjo hiyo.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa ameshtushwa na ghasia zinazofanywa na jeshi nchini Myanmar iliyosababisha idadi kubwa ya watu kufariki kwa siku moja tangu mapinduzi yalipoanza mapema mwezi Februari. Bwana Guterres amelishutumu jeshi la taifa hilo kwa kutekeleza mauaji, ukamataji wa kiholela na mateso kwa wafungwa. Hata hivyo, makundi ya kutetea haki za kibinadamu yamedai kuchukuliwa hatua kali kwa taifa hilo, ikiwa ni pamoja na kuwekewa vikwazo vya silaha. Dada wa rais wa Korea Kaskazini ameonya taifa la Marekani kutosababisha hali ya taharuki wakati wa utawala wa rais wa Marekani Joe Biden ukijiandaa kuzindua sera ya Korea Kaskazini. Kupitia vyombo vya habari vya taifa hilo, Bi Kim Yo Jong amekosoa taifa la Marekani na Korea Kusini kwa kufanya mazoezi ya kijeshi pamoja na kuiambia Washington kutoeneza harufu yoyote ya baruti nchini humo. Maoni yake yanajiri siku moja tu huku waziri wa ulinzi wa Marekani akitarajiwa kuwasili nchini humo. Na hatimaye ni kwamba Brazil inatarajia kupata waziri wake wanne wa afya tangu taifa hilo liliporipoti maambukizi ya virusi vya korona. Marcelo Queiroga, daktari, anachukua nafasi ya Jenerali Eduardo Pazuello, afisa wa jeshi ambaye kwa madai ya watu wa taifa hilo hakuwa na ujuzi wa masuala ya kiafya. Bwana Queiroga anachukua nafasi hiyo huku taifa hilo ikiwa ya pili duniani inayoongoza kwa idadi ya vifo vitokanavyo na virusi vya korona. Hii ni BBC.
Ni mwenzangu Fatuma Abdallah kulia kwangu studioni hapa ambaye amewakuwasilishia muktasari wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika, ambapo nchini Tanzania matangazo yanakuja kupitia Radio 5 Arusha, Bomba FM nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Radio Free Africa pamoja na Radio 1. Internet ni bbcswahili.com. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Australia, Italia na Ujerumani zimekuwa nchi za hivi karibuni kusitisha utoaji chanjo ya korona aina ya AstraZeneca. Uamuzi huo unakuja kufuatia ripoti kwamba baadhi ya waliochanjwa huko Norway walipatwa na shida ya damu kuganda. Lakini shirika la afya duniani WHO, wazalishaji wa chanjo hiyo na baadhi ya nchi zinasema chanjo hiyo ni salama. Mtendaji mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus anasema hakuna uhusiano wowote kati ya chanjo na kuganda kwa damu, na kuongeza hatari kubwa iko kwa mamilioni ya watu ambao hawajafikiwa na chanjo.
Since our last press conference on Friday, several more countries have suspended the use of AstraZeneca vaccines as a precautionary measure.
Tangu mkutano wetu wa mwisho wa wanahabari Ijumaa, nchi kadhaa zimesitisha utoaji wa chanjo ya AstraZeneca kufuatia ripoti ya kwamba ile ambayo imezalishwa Ulaya inasababisha damu kuganda.
Blood clots in people by the same vaccine from two batches produced in Europe.
Hii haina maana kwamba matukio haya yana uhusiano, lakini ni uchunguzi wa mara kwa mara umeonyesha kwamba kila kitu kiko sawa.
This does not necessarily mean these events are linked to vaccination, but the greatest threat that most countries face now is lack of access to vaccines.
Lakini hatari iliyopo kwa sasa ni kwa nchi ambazo hazijafikiwa na chanjo hii.
Mkuu huyo wa shirika la afya ulimwenguni WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus. Lakini leo mamlaka ya dawa Ulaya inakutana na kamati ya ushauri ya shirika la afya ulimwenguni kuzungumzia swala hili. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema nchi yake inasubiri maamuzi ya kikao hicho kabla ya kuamua kuwapa chanjo raia wake.
L'autorité européenne, l'EMA, rendra demain après-midi un avis sur le recours à ce vaccin.
Mamlaka ya dawa Ulaya watatoa maoni yao kesho mchana kuhusu matumizi ya chanjo hii, kwa sababu ni suala la afya.
Et donc, sur la recommandation du ministre Solidarité de la Santé, en lien avec les autorités sanitaires françaises, puisque ce sont des questions sanitaires, doivent être éclairées par ces autorités indépendantes.
Hivyo kwa ushauri wa waziri wa afya na mamlaka zingine za afya za Ufaransa, ni lazima kuwe na taarifa kutoka kwa mamlaka huru. Kwa hivyo uamuzi uliochukuliwa ni kwa mujibu wa sera zetu za Umoja wa Ulaya kwamba tusitishe zoezi hili la kugawa chanjo kama tahadhari, tukiamini litaendelea hivi punde kama mamlaka ya dawa ya Ulaya litaruhusu.
La décision qui a été prise, en conformité aussi avec notre politique européenne, par précaution la vaccination avec AstraZeneca, en espérant la reprendre vite, si l'avis de l'EMA le permet.
Rais wa Ufaransa huyo Emmanuel Macron. Na wakati sasa nchi hizo ikiwemo Ufaransa, Ujerumani na Uholanzi zikisitisha maamuzi ya chanjo ya AstraZeneca kwa tahadhari, mataifa ya Afrika Mashariki yenyewe yameendelea na michakato ya kugawa chanjo hiyo ingawa kwa kiasi kidogo. Uganda ilianza kutoa chanjo kisha Kenya na kadhalika Rwanda. Kadhalika Rwanda imekuwa nchi ya kwanza kuchanja waandishi wa habari nchini humo kando na ya wahudumu wa afya na wengine walio mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya COVID-19. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana ni miongoni mwa waliopata chanjo hiyo, na awali nilizungumza naye na kwanza nikamuuliza alipata chanjo ya aina gani na anajisikiaje.
Ni kweli kwamba Rwanda imekuwa ya kwanza kutoa chanjo hata kwa waandishi wa habari na mimi nikiwemo. Sio wote waliopata hii chanjo, kuna wengine ambao hawajapata, nikisema waandishi wa habari na pengine wanasubiri awamu nyingine ikifika, lakini wengi kutoka vyombo vya habari vya serikali na wengine kutoka vyombo vya habari vya binafsi wamepewa chanjo. Binafsi mimi nimepata chanjo ya AstraZeneca na najisikia salama kabisa. Mpaka sasa sijasikia maumivu yoyote wala mabadiliko yoyote ya mwili.
Na umetaja baadhi ya watu ambao tayari wamekwisha kupokea chanjo hiyo mkiwamo waandishi wa habari. Je, kuna masharti yoyote yamewekwa na serikali ya Rwanda kwa watu kuweza kupata chanjo?
Hakuna masharti yoyote isipokuwa tu kwamba awamu ya kwanza ya chanjo ya dozi takriban milioni 1 ilipewa watu walio mstari wa mbele kupambana na COVID-19. Tunapozungumza, wahudumu wa afya, viongozi na maafisa wa serikali, watu wanaofanya kazi na umma kama madereva wa mabasi ya abiria, walimu na hata waendesha bodaboda, wote wameshapewa chanjo hiyo. Kwa hiyo hakuna masharti yoyote na chanjo hutolewa kwa hiari, licha ya kwamba mtu kwanza anatakiwa kujaza na kusaini fomu kwamba ameriridhia kupata chanjo na kwamba hatalalamikia madhara yatakayotokana na chanjo hiyo, na mtu yuko huru kukataa kupewa chanjo na kwenda zake.
Hivi chanjo ulioitaja ya AstraZeneca ambayo na wewe pia umeipata, imekuwa ikikataliwa na mataifa kadhaa ulimwenguni. Swali kubwa hapa, mbona Rwanda inaendelea kutoa na hata wewe umekubali kupokea chanjo hii, Yves Bucyana?
Mimi nimekubali kupokea, sina chaguo lolote. Rwanda imekuwa ikitoa aina mbalimbali, aina mbili tuseme, Pfizer na AstraZeneca. Pfizer ilikuwa na dozi chache sana zisizozidi 200,000, lakini AstraZeneca ndiyo iliyokuwa na dozi nyingi. Na maafisa wa afya wa Rwanda jana walikuwa na mkutano na waandishi wa habari, wakasema kwamba hawatasitisha mpango wa kutoa AstraZeneca, wakisema wana uhakika haina madhara yoyote. Hadi hivi sasa watu zaidi ya 250,000 wameshapata chanjo na wengi ni wale waliopata chanjo ya AstraZeneca, huku serikali ikisema kwamba inanuia kutoa chanjo kwa watu milioni 8 hadi ifikapo mwaka ujao, na kwamba kupitia mpango wa Umoja wa Mataifa wa kutoa chanjo kwa nchi maskini ni kwamba AstraZeneca ndio nchi nyingi zinazopata.
Mwandishi wa BBC Yves Bucyana, kama nilipozungumza naye hapo awali, akiwa miongoni mwa waandishi wa habari waliopata chanjo ya AstraZeneca huko nchini Rwanda.
Tuelekea Australia ambapo maelfu ya wanawake nchini humo wameandamana nje ya bunge kupinga kile wanachokiita ni unyanyasaji dhidi ya wanawake wanapokuwa chini ya mikono ya serikali. Waratibu wa maandamano hayo walialikwa na waziri mkuu wa taifa hilo Scott Morrison kuzungumzia jambo hilo, lakini walikataa. Wanasema hawataki kufanya mazungumzo ya kujifungia ndani, wao wanataka yafanyike hadharani. Taarifa zaidi na Yusufu Mazimu.
Ni maelfu kwa maelfu ya wanawake mtaani, hawataki tena kunyanyaswa, hasa kingono. Maafisa wa bunge wanaume ndio hasa wanaonyoshewa kidole zaidi kuhusu tuhuma hizo.
Will you bring them people out of those detention centres?
Hasira za wanawake hawa zimeongezeka zaidi kufuatia namna ambavyo serikali ya nchi hiyo imeshughulikia suala la Brittany Higgins ambaye ni mshauri wa zamani wa masuala ya siasa anayedai kubakwa na mfanyakazi mwenzake ndani ya majengo ya bunge.
We are here because it's unfathomable that we are still having to fight.
Na huyu ndio Higgins mwenyewe.
I was raped inside Parliament House by a colleague, and for so long it felt like the people around me only cared because of where it happened and what it might mean to them.
Mbali na kusema kwamba amebakwa ndani ya bunge la nchi hiyo, anasema kwa muda mrefu wanaojali jambo hilo ni wale ambao wameangalia mazingira ya ilipofanyika na inamaanisha nini kwao.
I was raped inside Parliament House by a colleague, and for so long it felt like the people around me only cared because of where it happened and what it might mean to them. It was so confusing with so many people in my life.
Miongoni mwao yuko Zero Max, mama yake Belinda Bernard na bibi yake Janet Gordon.
I dedicated my life to
Hawa ni vizazi vitatu vya familia moja ambao nao wameshiriki maandamano hayo.
In the future, for me, I want to be able to
Zero anaanza kwa kusema nini ambacho anakitarajia na kukitumainia siku za usoni.
feel safe and I want to feel protected and I want to know that I want to feel safe and I want to feel protected and I want to know that people in Parliament are going to do something about it.
Anasema siku za usoni anatamani kuona usalama wake ukilindwa, akitaka pia kujua kwamba bunge la nchi hiyo litafanya nini kuhusu tuhuma hizi za ubakaji katika majengo yake.
And if something bad happened to me or any of my other friends, is going to do something about it.
Lakini mama yake anasema kwa miaka 30 yeye amekuwa akishuhudia masuala haya haya tu.
I've been part of these conversations since I was a kid. The conversation has moved on in the last 30 years, but I'd like it to leap a lot further forward for my children.
Kama ilivyo kwa mama yake na Zero, kwa upande wa bibi yake Janet anasema unyanyasaji hasa wa kingono limekuwa jambo sugu Australia.
I'm proud to have my child standing today to hear the voices of other women and other people who've been through some really things and have.
I've been in Canberra more than 60 years, and sexual violence has been going on in that house and in that house all that time. Let there be no mistake about that.
Naye kwa miaka 60 ameshuhudia haya haya yakiendelea, akisema sio jambo geni hasa kusikia yamefanyika kwenye majengo ya bunge, anasema bibi huyu.
When you live in Canberra and you hear the stories and witness things that happen, this is not new. It shouldn't be happening, but it's certainly not new.
Serikali bado mpaka hivi sasa haijasema lolote, na maanisha serikali ya Australia, na haifahamiki kuhusu ukomo ama mwendelezo wa maandamano hayo.
Taarifa yake Yusuf Mazimu ambaye tayari amefika studioni na sasa anakwenda viwanjani atupashe mengi, klabu bingwa Afrika, klabu bingwa Ulaya na mengine mengi.
Nianze na klabu bingwa Afrika leo, wawakilishi wa Tanzania mnyama Simba atakuwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuwakaribisha El Merreikh ya Sudani. Huu ni mchezo wa kundi A na Simba inahitaji kushinda tu itangulize mguu katika robo fainali ya michuano hiyo. Lakini katika klabu bingwa Ulaya leo Manchester City inawakaribisha Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani, mchezo ambao wa kwanza City ilishinda ugenini kwa mabao 2-0. Real Madrid ambao walishinda 1-0 ugenini dhidi ya Atalanta leo wako Bernabeu nyumbani kuwakaribisha Waitalia hao ambao kwa hakika sio wa pole pole. Katika ligi kuu ya England usiku wa kuamkia jana, Liverpool imeona mwezi, imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Wolverhampton Wanderers, Diogo Jota akirejea kuwapa uhai majogoo hao wa Anfield ambao walikuwa hoi bin tabani katika mechi takriban 6 zilizopita za ligi hiyo. Mambo yako hivyo. Lakini kwenye tetesi tu nimalize kwa sababu ya muda umekimbia sana. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba Spurs pamoja na Chelsea zinapambana kuwania saini ya mshambuliaji wa Juventus Paulo Dybala, lakini kiungo wa Paris Saint-Germain Argentina Leandro Paredes amethibitisha kwamba ameambiwa na mabosi zake asizungumzie kabisa kuhusu Messi kufuatia tetesi kwamba mshambuliaji huyo wa Argentina mwenzake wa Barcelona anahusishwa kutaka kuhamia PS.
Anataka kwenda PSG.
Anataka kuondoka Manchester United baada ya kuwepo hapo kwa muda tu wa nusu msimu OT, na ameomba vikao na viongozi wa klabu hiyo aweze kusimuka.
Basi, shukrani sana Yusuf Mazimu.
Asante. Shukrani.